Good, that's good, that's good.
Yeah, my man, another beautiful time, ladies and gentlemen, brothers and sisters. This is how we get down kila siku, Monday to Friday. By the way, mimi naitwa Innocent Mashauri,
Naitwa Wambili JR, of which is so good.
which is so good by the way. Au sio? Tuko na mastori mengi sana kwa siku ya leo by the way.
Yeah man.
Najua unajua. So tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tu tunakusogeza pale ambapo uliishia, si tunajiongeza kukufahamisha taarifa mbalimbali za kiburudani. E bwana, Simba leo kaachia mambo mengi sana.
Amefunguka ya moyoni.
Simba leo sijui tuanze na kipi mzee wangu. Tuanze na baba yake, tuanze na endorsement mpungo unaoingia. Jamani, au tuanze na watoto sita.
Au tuanze na watoto. I think
Tuanze na yule wa Mwanza, wa town hapa.
wada South Africa
Kwa kumbe kina Tifa sio. Tifa anasikia ni watatu sijui.
Tifa ni watatu mani.
Anyway, tuanze na baba yake, issue ikoje?
Issue leo amefunguka kwa sababu imepita interview nyingi sana amefanya baba yake tu.
Yeye alikaa kimya kabisa yani.
Kafanya baba, amefanya Ricardo Momo, kaweka wazi kwamba wenyewe ni ndugu, mama kafanya kwa njia ya simu, wamefanya watu tofauti tofauti wakizungumzia hilo tukio.
Mama alifanya kwa njia ya simu.
Lakini leo sasa Simba mwenyewe Diamond Platnumz kwenye kipindi cha washikaji zetu pale kafunguka, amefunguka kila kitu.
Yeah. The switch.
Amesema kwamba alipata taarifa kwamba sio baba yake, ilikuwa ni muda kidogo akiwa na miaka kama 11 hivi.
So akaamua kukaa kimya tu.
Akakaa kimya kwa sababu alikuwa anataka pasiwe kama na ile taharuki ile, si unajua kwa sababu alikuwa anaangalia hii itakuwa na impact gani katika maisha yake.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Kwa miaka 11 hauhisi kwamba impact sasa hivi ndio imekuwa kama kubwa alafu mbaya zaidi tofauti na zamani? Kwa sababu at least ingekuwa ile miaka 11 labda bado hatumjui Diamond, alafu wangeamua tu kuseparate hivyo kiamani, mwisho wa siku tungekuja kumjua Diamond, hatujui baba yake, labda tunajua baba yake labda kashapoteago kwa huyu yuko sehemu zingine anafanya mambo mengine. Hauhisi sasa hivi ndio imeleta impact kubwa alafu mbaya?
Yes, kwa jinsi inavyoonekana yeye alichokuwa anataka kukimaintain ni kwenye family level, sio kwenye hii sasa hivi, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, Diamond hivi, Diamond vile. Yeye alikuwa anaangalia kwa sababu stori za kwamba baba yake ni mwingine alipenyezewa tu na Mama Romy Jones, si ndio? Kwamba alipenyezewa bana, sikia huyu si unaona ndo babako, basi baba yako yupo Tandale sokoni pale.
Ah, okay. Bwana bwana.
Akampa paka direction kwamba wewe toka hapa nenda paka Tandale sokoni pale, muulizie mzee mmoja anaitwa mzee Salumu Bubu, sijui unaelewa?
Bwana bwana. Ndio?
Salumu Bubu ukimuulizia mwambie mimi mtoto wako, sijui unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo sasa ukiangalia the way alivyofahamishwa kwamba baba yake ni mwingine, ukiachana na mzee Abdul, ilikuwa ni staili fulani ambayo kama angetoka pale amepanic na kurudi kumwambia mama, mbona huyu sio baba yangu, mbona hivi, mbona vile.
Oh yeah.
Alijaribu kumaintain mahusiano ya mama yake na mzee Abdul, kwa sababu mzee Abdul alikuwa anaishi vizuri na mama yake. Na kitu kingine alichokisema kwamba mzee Abdul alikuwa mtamu kipindi kile, mandinga, maisha mazuri Kariakoo.
Bwana bwana. Eh? Mzee mtamu.
Mzee alikuwa mtoto wa Kariakoo, unajua. Kwa maisha yalikuwa yako level fulani hivi.
Bwana bwana.
Sasa yani kama level aliyopo sasa hivi mtoto sasa, kwamba angalia, alikuwa anaangalia kwamba mzee Salumu by the way alikuwa ni muuza mchele pale Tandale sokoni.
Level fulani ambayo inaridhisha. Bwana bwana.
Sasa mzee anauza mchele huku dingi. Sasa mzee Abdul kwa kipindi kile ana mandinga, mihausi nini, unajua ile, akawa akasanda yani.
Bwana bwana bwana.
Sasa akashindwa kusema au kumi nakula hapi. Sema sasa ikaenda ikaenda, akaona mbona kama chemistry inakuwa sana na kina Ricardo Momo, akina Santos, ndipo akastuka kwamba bana, wale ndo ndugu zangu.
Okay.
Na ndo sababu hata alivyoanzisha hivi, alivyokuwa anaanza sasa kuwa Diamond tunayemfahamu, unaona kina Ricardo amewavuta, kina Queen Darleen, wote wale ni ndugu zake, akina Santos hakuwahi kuwaambia,
Wewe nimbu nifahamishe kuhusiana na Queen Darleen.
hakuwahi kuwaambia Queen Darleen si kwa baba.
Iko vipi Queen Darleen? Ila kwa mama?
Queen Darleen kwa baba, kwa mama hapana.
Okay.
Sijui unaelewa. Lakini sasa hawa kina Santos na Ricardo Momo ni upande tena wa baba tena kwa mzee Salumu kule.
So unahisi kwamba hii story inakuwa ndefu, tutajitahidi kuifupisha.
Yes.
Unahisi kwamba imekuwa sababu ya wao kutokumpa ile support ambayo inatakiwa kama wanavyompa mama, kwa sababu walishajua mapema kwamba huyu sio mshua wetu kamili?
Si kwa jinsi alivyozungumza.
Ama
Kwa jinsi alivyozungumza alikuwa na mapenzi makubwa sana na mzee Abdul. Alikuwa na mapenzi makubwa sana. Hata hivi juzi kati mzee wake alivyokuwa akizungumza na media tofauti tofauti, wakienda wakimhoji kwa sababu wamempa vipesa kidogo.
Oh yeah.
Anazungumza, oh, mimi hawanijali, mimi hawanisaidii, mimi hivi, mimi vile. Sio kwamba walikuwa hawamsaidii wala hawamjali. Yaani alikuwa mama yake Diamond Au sio? Alikuwa kama mzee Abdul ana shida, anamcheki pale Bimaza, unajua wale ni wazazi eh.
Very true.
Anamcheki, akimcheki anamwambia bana, mimi nina shida 1 2 3, Diamond ana clear ile kitu. Lakini sasa mzee anafanya interview na vimedia fulani, anaongea uongo. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinampa kama kukasirika ile. Diamond anakuwa mzee mbona anamsaidia, mbona hivi? Ukweli anaujua kwamba sio baba yake mzazi. Hakuwahi kuzungumza popote.
Okay.
Msaada anampa lakini hatangazi kama kampa. Lakini mzee anashikishwa vipesa na vimedia vidogo vidogo, anaongea uongo. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinamkasirisha.
Okay.
Sijui unanipata?
Mambo ya kifamilia zaidi. Of course nakupata. Twende tuzungumzie kuhusiana na endorsement, mpunga anaoingiza. Tulijaribu kucalculate na tukakutana na kiwango fulani cha pesa ambacho Diamond anakiingiza kwa sekunde, man. Can you imagine?
Of which amekizungumza kwenye interview yake.
Bwana bwana.
Amejaribu kutoka na ile statistics yote kwamba pesa yake jinsi gani inagawika kwamba kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku, mpaka kwa dakika, kwa sekunde.
Bwana bwana. Bwana bwana.
Of which akasema kwamba kwa mwezi ni zaidi ya milioni 200 ambazo anazipiga kwenye endorsement peke yake. Achana na shows, achana na investment alizozifanya kama media.
I'm so sorry, najaribu ku calculate na mimi mpunga wangu nione kwa
Yes. Kwa sekunde. Kwa sekunde unaingiza shilingi ngapi mzee?
Aise, sekunde zake mimi naingiza mwezi.
Sekunde zake, yeye sekunde yake moja anaingiza kama shilingi 6,000 hivi.
Anyway, tuendelee. Brother, 6,000 naingiza kwa sekunde.
Kwa sekunde mani.
So
So kwa siku nzima ukichukua shilingi 6,000 ukazidisha mara bwana unajua sekunde mani kwenye dakika moja kuna sekunde 60.
60, kwa 60 mara 6,000.
Kwa 60 mara 6,000 ni kama 36,000 hivi.
Man, man.
36 fulani hivi. Kwa kutoka 36 ipige tena.
Man, man. Kwa mwezi anaingiza kama
Ipige 36 hiyo kwenye sekunde, usiende vibaya. Chukua sekunde moja, piga mara sekunde 60 ya dakika.
bwana bwana. Sio mbaya kupiga mahesabu hela za watu.
Piga dakika moja kwenye lisaa, ziko dakika 60, chukua ile 3600 mara 60. Ukipata kwenye lisaa moja, piga mara 24, unapata siku moja hapo.
Bwana bwana.
Ukipata mara 24, piga mara siku 30.
Oya mzee wangu.
Buda.
Ujue ana kwa wiki ni kama anaingiza milioni 55.
Yeah.
Alafu kwa mwezi analipwa milioni 200. Na hii ni kwa kutangaza tu. So promotion ya kinywaji ambacho yeye anakitangaza, mimi na kinywa, kumbe mimi na support yeye kuingiza mpunga mzee wangu.
Anakitangaza. Milioni zaidi ya 200 kwa mwezi.
Zaidi ya milioni 200 kwa mwezi.
Na hiyo hajasema ni kwa makampuni mangapi anayoyafanyia hivyo.
Yeah man.
Atakuwa anapiga pesa ndefu sana, na ndio maana basi hii juzi kati baada ya kusema baba so huyu baba vile, unajua pesa tena inakuwa na uzito wake. Ni tajiri sasa hivi, yuko next level.
Pesa respect man. So ushauri wetu tutafute hela kwanza.
Tutafute pesa mani, mambo mengine yatafuata.
Mambo mengine yatafuata.
Na hapo hapo kwenye swala la pesa hizo anazoziingiza kwa mwezi, aligusia na issue ya wasanii wa Nigeria wanavyojitamba, mara wamenunua private jet, wamenunua ma Rolls Royce, magari ambayo yeye of which anasema kwamba ni vitu ambavyo wanapenda sana kujisifia, yani sifa, yani anawazidi pesa mbali.
Oh yeah? Okay.
Amezungumza hicho kitu akasema kwamba hawanifikii, hawanifikii. Tena alikuwa anaongea yani kama kwa hawanifikii wale, hawanifikii. Sijui unanielewa mzee wangu.
Level ya Mondi nayo.
Anakwambia akitaka kununua private jet, ameshaletewa private jet sijui ya dola ngapi, laki ngapi. Anaona ni vitu vya kawaida kumiliki private jet, ni vitu vya kawaida sana wanavyojisifia wenyewe. Yeye investment yake aliyoifanya haoni msanii yoyote anayemfikia kwa pesa. Hata wanavyowekaga zile rekodi zile, wanaonyesha sijui wasanii 10 ambao wana mafanikio, wasanii sijui wangapi, yeye unakuta hata hayupo kwenye ile list.
Yeah.
Anakwambia hao wanaandikana wenyewe kwa wenyewe. Amezungumza kasema ukweli kwamba wanaandikana.
Bwana bwana.
Yaani unakuta labda magazini fulani wamepewa mpunga wamwandike msanii fulani kutokea labda nchi fulani, yeye wanamwacha kwa sababu tu hajaweka mkono wowote kwenye hiyo kitu, labda wamwandike au namna gani vipi. So anadai yeye yuko mbali sana kiuwezo, kipato. Akatolea mfano wasanii kama P Square, ni wasanii ambao wameinvest sana, ndio maana unaweza usiwasikie, lakini ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa, wana pesa.
Oh yeah.
Sijui unaelewa. Akazungumzia wasanii wa mbele huko kina Jay-Z, akina Diddy, anakuambia wana investment kubwa kiasi kwamba hata kwenye muziki tusipowasikia bado wana pesa ndefu sana. Kwa hiyo jamaa of which ana mafanikio makubwa, na by the way shout out kwake.
Tuzungumzie kidogo kabla hatujahama kwake kwenda kwa labda Maua Sama na kazi yake mpya ambao ana jambo lake pia.
Maua Sama naye ana jambo lake. Yeah.
Vipi kuhusu ile issue ya yeye mwenyewe Simba na Harmonize, ile kama kupostiana kama wanaelewana na kubaliana, mazungumzo yalikuwaje?
Anadai ilikuwa imekaa kinafiki. Yeye mwenyewe kasema Ni mtu fulani hivi kwamba huwa anaangalia vitu kwa jicho jingine, au sio?
Anacheza sini za mbele.
Anacheza sini za mbele, ni kama sini za vifo.
Bwana bwana. Yeah.
Wanaanzaga kuzishuti. Ikitokea in case yule mwigizaji amefariki kabla hawajamaliza kushoot labda series, tayari washamshoot sini za kufa. Kwa hiyo wanaanzaga kushoot sini za vifo kwanza yani. Yaani series yoyote ambayo unakuta kuna mtu atakufa au namna gani, wanaanzaga kushoot sini za mbele.
Okay.
Kwa hivyo yeye anakuambia kwamba aliangalia katika mtazamo huo kwamba akaona tu kabisa huyu hapa, huyu anataka kupata tension kwenye media.
Okay.
Akaisoma ule mchezo na hakucomment chochote, hakusema chochote. Japo watu waliandika vitu vingi, walileta kama kuona kwamba anaonyesha kwamba anamuappreciate labda amemsababisha kuwa pale. Lakini pia akatoa mfano kwamba the next day jamaa alienda Zanzibar. Kwenda tu Zanzibar kamuongelea vibaya mshikaji. Kwa hiyo anakuambia ile ilikuwa ni kind of kiki tu, yani kutafuta tu tension.
Ah, yeah. On stage ile.
Kwa hiyo of which kimtazamo wake na kibinadamu kwenye masuala ya entertainment au kwenye masuala ya hawa mastaa wetu ni kwamba wanakuwa wana hizo sometimes kutafuta tension.
So you mean hakuna good relation?
Good relationship, yeye anadai hana tatizo lolote. Ni sawa na yeye kutokupigwa kwenye media zingine. Anakwambia wakitaka wapige, wakitaka waache, siwezi kuwabembeleza, siwezi nikawafuata nikawaambia wapige ngoma zangu. Kwa hivyo issue imekaa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo issue ya Harmonize kumposti na kuandika pale vitu kibao na nini, anadai ilikuwa imekaa kitu kikutafuta tension tu na hakuna kitu kingine.
Sound good.
Yeah.
Back to Maua Sama na Aslay.
Wivu.
Wivu. Mara kwanza tukajua bwana tayari ndugu zetu tayari wamejoin a good couple in town man.
Na kumbe ndo yale yale wanateka tension zetu.
Kumbe yale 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 yale.
Kwa hivyo Maua hana mimba wala hana nini yani.
Ila ngoma nasikia umetokea wivu, ngoma kama imeshushwa hivi.
Ni
Haipo ni YouTube tena.
umetokea wivu tena.
Wivu umetokea, kuna wana wameishusha ngoma on YouTube.
Wivu umetokea.
Haipo.
Wivu ukiitafuta haipatikani. Na nimefuatilia, nimejaribu kuangalia, nilikuwa nataka nijue kwa sababu wimbo mara nyingi ukishushwa au content kwenye YouTube ikishushwa kutokana labda na wanaitaga zile umeripoti labda, si ndio?
Ushafuatilia? Oh yeah, sure.
Ukiripoti ikishushwa wanakuwa wameandika reason, wameandika pia aliyesababisha ishushwe. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajaribu kuingia, wana search wivu, wanakuja kuja tu watu wengine ambao ni wajanja wajanja wa mjini na wivu zao pale. Kwa hivyo amezungumza mengi na ameposti kwenye Instagram na kuwaomba samahani mashabiki kwa sababu wanapata tabu wanavyoingia kwenye YouTube, wanakosa ile content. Kwa hiyo ameomba radhi na amesema wanalishughulikia technically.
Okay.
Soon ngoma itarudi tena hewani. Ni ngoma kali by the way.
Okay.
Abidadi kaua sana kama umepata muda wa kuisikiliza.
Si mchezo.
Bonge la ngoma, bonge la kichupa. Abidadi alikuwa kimya sana hapa katikati.
Yeah, Abidadi.
So kaja humu kama kaua hivi.
So wakati wimbo wa Maua Sama na Aslay umepigwa chini na umeshushwa.
Aslay, yeah. Umeshushwa.
So kuna mshushaji mwingine ambaye leo kapandisha ngoma inaitwa Shusha, by the way, inatembea vizuri sana.
Amepandisha ngoma inaitwa Shusha.
Kwa nini ipo kwenye platform ya Diamond by the way?
Ni swali ambalo mimi mwenyewe nimejiuliza kwamba Diamond sio anachukua ngoma tu, kila ngoma anaweka kwenye akaunti yake ya YouTube.
Okay.
Lakini kwa hivi karibuni, kwa mtazamo wangu nimevyoona ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu anaye yupo sana karibu na Baba Levo, na Baba Levo mwenyewe anajiita Chawa Pro Max. Umeona?
Yani yule aliye
Yaani ni chawa mmoja hatari sana, yani mpaka juzi kati kajiita kunguni.
Chawa International.
Sijui unaelewa?
Bwana bwana. Ameimprove kwenye uchawa.
Ameimprove kutoka kwenye uchawa akaenda kwenye kunguni.
Which is not, yeah.
Of which is good. Ye mwenyewe anasemaga kwamba
In case kuna malezi unayapata.
angalia paka ngoma imewekwa kwenye channel ya Simba.
Yeah. Bwana bwana. Hivi so anabaki kwenye uchawa ama anaingia kwenye timu ya WCB?
Inachanganya watu wengi sana kwamba Baba Levo ni mfanyakazi wa Wasafi Media au Baba Levo ni WCB.
Ni WCB.
Kwa sababu Baba Levo sasa upande wa muziki anapambaniwa na WCB, kwenye masuala ya kazi yuko analipwa huku, kwa hiyo ina confusion sana.
Bwana. Analipwa mshahara kwenye utangazaji jioni.
Lakini by the way ngoma ni kali, Shusha video ilitoka kama mwezi mmoja na nusu audio, video ndio imetoka rasmi leo na ilileta taharuki pia vile vile kwa mashabiki.
Okay. Okay.
Ilipanda, lakini baada ya dakika kadhaa kama dakika 13 18 hivi ikashuka tena, ikashushwa kama jina la wimbo wake, ikawa imeshushwa. So ilizua taharuki, lakini baada ya muda tena mfupi wakairudisha tena. Sijajua tatizo ilikuwa ni nini. Huenda labda alikuwa hamna makubaliano mazuri, communications zilikuwa hata Baba Levo alikuwa kaishare pia kwenye account yake ya Instagram before.
So labda
Yani alikuwa ameishare na huku imepanda, lakini Diamond alikuwa haja communicate chochote kuhusiana na ngoma hiyo.
Okay.
Kwa hivyo ilipanda na ikashushwa pia.
So inategemea siku ya leo ilikuwa ni ya kushusha shusha vitu. So in case
Ya kushusha shusha, lakini pia vimepandishwa vingine.
Lakini pia vingine vikapanda.
Of which is good.
Of which is good. No way out. Hakikisha una join na sisi kwa siku ya kesho kwa ajili ya kukupa info nyingine bora kabisa kubwa za ki-international, za local, home. And mimi ni Innocent Mashauri, wananiita Mr. Experience.
Mimi ni Wambili JR.
Okay, sawa. Asante pia kwa msababishaji wa show ambayo anasababisha kila kitu kinaenda clear kabisa as you listen. Na tunakuwa tunatengenezwa na Chief Bwela in charge Manyota kwenye entertainment discussion. So special thanks kwake. Unaweza ukapatana naye huko kwenye Instagram, anaitwa Chief Bwela. We done.